Karibuni.
Baby, tuondoke.
Tuondoke? Si ndo kwanza tumefika? Kwani una shida gani? Nakuja.
Ni matumaini yangu kuwa Baba Karobo atafurahi sana chakula cha leo. Haiwezekani nahangaika na moto wa gesi alafu asipende chakula changu. Ila Baba Karobo, una nini ndani yako? Mbona kama mimi siwezi bila wewe? Hivi hizi ni hisia za mapenzi au ni kitu gani juu yako? Hivi unaweza kunipenda mimi na kumsahau Mama Karobo? Nitahakikisha unakuwa wa kwangu. Naona future yangu mimi na wewe Baba Karobo. Nakupenda sana.
Sonia, subiri basi.
Tutakutana nyumbani.
Nisubiri.
Hivi ni kweli Karobo au macho yangu yananidanganya? Lakini inawezekanaje Karobo kuwa pale? Inawezekanaje Karobo kupendeza kiasi kile na kuishi katika jumba kubwa kama lile? Ah, sasa naelewa. Baba Karobo kampeleka mtoto wangu kwenda kufanya kazi za ndani kwa ajili ya huo ukilema wake. Ah, kwa nini kila siku Karobo na baba yake ni kikwazo katika maisha yangu?
Sonia, ni nini kile na nini kinaendelea? Naomba uniambie. Umekuwa bubu? Wewe sinakuuliza nini kinaendelea au? Sonia, hivi unajua mimi na wewe pale tumeenda kufanya nini? Okay. Sawa. Naomba uniambie nini kinaendelea ambacho mimi sikifahamu.
Kila napoenda nakutana na maadui zangu tu.
Kila napotaka kuendelea na maisha yangu, watu wabaya wanaonizunguka wanazidi kunipiga pini kila kona. Watu wabaya kwenye maisha yangu ndio wanajitokeza.
Unamaanisha nini? Hebu niweke wazi ili mradi nipate kuelewa. Yule binti tunamfahamu na ni kitu gani kimekupa wasiwasi mpaka ukakimbia vile?
Ndiyo, namjua yule binti, ni mtoto wangu wa kambo kwenye ndoa yangu ya kwanza. Nilikubali kumlea yeye pamoja na baba yake mlemavu, lakini hawakuwahi kujali kuhusu mimi hata siku moja, na wakanifanya kama mtumwa wao. Bado sina imani nao na wanaweza kuharibu mahusiano yangu kwako. Madevu, mi nakupenda sana wewe.
Sonia, wewe ni wangu na mimi ni wako, na nilikuahidi kuwa nitakulinda dhidi ya wazazi wangu, na siku ya leo nakuahidi kuwa nitakulinda kwa kila mtu ambaye atakuwa kikwazo kwenye furaha yako. Sonia, mimi ni wako, na leo pale nilienda kukutanisha na babangu wa kiroho. Ikiwezekana tufunge ndoa, uwe mke wangu wa ahadi.
Ni muda wa mimi na yeye kufunga ndoa sasa, ili niwe mke wake halali kabla mambo hayajaharibika. Lakini tutafunga ndoa ya aina gani? Ndoa ya mahakamani itakuwa ngumu sana jamani. Ah, sijui hata nifanye nini mimi jamani, lakini ni lazima niwe mke halali wa Madevu.
Ladies and gentlemen, Bando Tonga.
Wanamuita Chris Bando Bei Kitonga.
Sikiliza, ukiwa na line ya Halotel, mcheki huyu jamaa akumiminie GB.
Sasa jinsi ya kumpata huyo Chris Bando, anapatikana kwenye namba hizi 06 15 75 43 03 au 07 66 58 65 27.
Watajie namba. Kijamaa kinakariri. Kijamaa kinakariri hiki mimi singeweza.
So kukalili Steve, mimi nimesoma, achana na hiyo. Wewe si hujasoma?
Mpaka tutishiane elimu sasa. Kwa hiyo elimu inahusika nini sasa? Ili watu wajue mimi sijasoma.
Basi.
Usiwe na wasiwasi jamaa, tunamwamini.
Kwanza unalipia ndipo anapokuunga hilo bando.
Chris Bando mtu wa kazi, mpe kazi fanye kazi.
Ladies and gentlemen.
Kuoga.
Hiki chakula leo kinanukia sana jamani. Nimshukuru Mama Mdoli kwa kunifundisha mapishi.
Kweli chakula kinanukia mpaka kinaniongezea njaa. Na hili joto natamani hata ya maji yangekuwa ya baridi, lakini ndo hivyo tena, sina friji ndani.
Hata haya sio mbaya. Hata hivyo, maji ya kawaida huleta afya mwilini kuliko hayo ya baridi, Baba Karobo. Sasa achana na maneno, tuendelee na chakula. Maana hata mimi pia nina njaa sana. Niliacha kula huko nilikotoka ili nije nile na wewe.
Umefanya vizuri Mdori, maana hii ndio kampani nzuri kwenye mambo mazuri kama haya.
Aha. Mdoli, umefikia wapi swala la mimi kwenda kuendelea na kazi kwa mjomba wako? Maana natamani kuendelea kuwa karibu na mtoto wangu Karobo.
Nilipofikia sio pabaya, lakini pia sio wazo zuri kwa sasa.
Kivipi?
Jana nilipata muda wa kwenda pale na nikamuona Karobo. Pia nikaiona hali yake halisi. Karobo hata mimi hanikumbuki na namuogopa kila mtu, ila nimepata wazo. Safari hii naweza nikarudi na kisoda, labda anaweza akatusaidia.
Mdori, wewe una akili sana. Akili yako ina uwezo wa kuchanganua mambo kwa haraka sana. Nimependa.
Kawaida tu Baba Karobo.
Baba Karobo.
Oh, Kisuzio. Za masiku mengi. Unaendeleaje rafiki yangu? Karibu.
Asante sana Baba Karobo. Mambo ni mengi. Kwanza pole na matatizo mwaya.
Asante. Asante sana. Ila kwa sasa niko sawa. Karibu sana.
Ni jambo jema Baba Karobo. Pia usijali, tutakuwa sawa, handsome wa dunia. Sasa mimi naomba niwaache. Kuna mahali naenda mai.
Kwani uliitwa hapa au shobo tu?
Kwa heri Baba Karobo.
Okay, sawa, bye.
Baba Karobo,
Naam.
unafahamiana na huyu dada?
Yeah, alikuwa rafiki yangu muda mrefu, sema tulikuwa tujaonana kwa muda hiki kipindi chote cha ulemavu.
Sawa.
Umefuata nini hapa?
Hiyo ndo salamu. Lakini hata hivyo mimi na wewe sio maadui. Si unajua? Ni wapenzi tu ambao tunapitia misukosuko.
Wapenzi? Wapenzi gani? Lufa, mimi na wewe hatuna wapenzi tena. Hivi ni mapenzi gani ambayo mtu huwezi kumwamini mwenzio? Tafadhali naomba uende Lufa.
Lakini Nasra, hivyo vitu vyote ni heka heka tu za mahusiano. Haina maana yoyote kwamba mimi na wewe hatupendani. Trust me. Huna budi kunisamehe kama nitakuwa nilikukwaza mahali. Kwa sababu ni hasira tu na wivu ambao zimesababisha mpaka kuwa na hizo misunderstanding zote zilizotokea. Lakini upendo wangu kwako ni tofauti na unavyodhani. Nasra, nakupenda sana. Ndio maana nahisi kila mwanaume anataka kuniibia wewe.
Ondoka Lufa. Nimekwambia ondoka. Sitaki kuona machoni mwangu na sitaki kusikia hizo ngonjera zako.
Sawa, mimi naenda. Lakini kaa ukijua kama huwezi kuwa na mimi, hakuna mtu yoyote anaweza akawa na wewe afu nikaruhusu hilo litokee. Never.
Nenda mwana kwenda. Nitolee makelele hapa.
Asante sana ndugu yangu, maana leo hii bila wewe sijui ningekuwa mgeni wa nani. Asante kwa kuniuguza, umekuwa na mimi bega kwa bega.
Usijali. Na hii ndo maana halisi ya urafiki na ujamaa wa kweli. Na hapo hapo kwenye ujamaa, naomba nikwambie kitu rafiki yangu.
Kama ni kuhusu Laasa na Lemi, naomba ukae kimya mara moja, maana sitopokea ushauri wowote ule kutoka kwako. Kama ni vita, basi hii ya kwangu mimi ni vita tatu ya dunia. Nitahakikisha kuwa Laasa na Lemi hawawezi kuishi maisha ya amani na hawawezi kuwa na maisha ya ndoa milele.
Kwa ajili ya nini yani? Yaani wewe utafaidika na nini hapo? Kizito, naweza kusema wewe ndio chanzo cha kila kitu mshikaji wangu. Kwa nini usiwaache watu wakaishi maisha yao? Na ninajua kabisa haukuwahi kumpenda Remi wakati watu wanamchukulia kama ni mtu wa danguro tu. Au unasahau kuwa ni mke wa rafiki yako?
Sasa nini uelewi hapo? Na huo ni ukweli usiopingika kuwa Lemi ni cha wote tu. Angekuwa anataka kuwa mke, asingenipa mimi kipaumbele. Nitamkomesha.
Lakini
Kaa kimya Eugene. Sitaki kusikia chochote kile kutoka kwako. Laasa angeniua. Hasira yangu nitajua kwa kuipeleka.
Karobo. Karobo. Karobo.
Wewe tena.
Karobo rafiki yangu.
Abe. We kisoda, ndo kauli gani ya kumsalimia mkubwa hivyo? Umeshindwa kumwambia shikamoo mama?
Kisoda.
Karobo.
Kwa nini wapi nakosea? Maana mbona kila siku shida tu zinanielemea hadi nakosa amani.
Niliyemtegemea, aliyekuwa msaada kwangu, ndo kashapotea, simuoni nyumbani. Sijui kama uliko ni mzima, binti yangu mie, nimekuwa wa kujiliza, sijui wapi nianzie, lakini mbona baba yako mi mzima, wai unikimbie? Usiku silali, dhoofu hali, natamani nikusikie. Si tulikuwa tunalia wote ukiomba nipone, ili mradi we uje usome. Nini kilichokukumba mwanangu nione, au napenda babako sonone? E Mola, basi na mimi naomba nione, ama sistahili furaha tatone, basi bora nife kuliko nibaki nione, kwa binti yangu itafanya inichome. Binti yangu, binti yangu, binti yangu, binti yangu.